Wake. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.
Maafisa wa polisi waliongoza shughuli ya kufukua mwili ambao ulizikwa kimakosa na familia moja maeneo ya Nyamache katika kaunti ya Kisii. Wazee wa jamii ya Abagusii walifanya matambiko maalum kutakasa boma hilo ili aliyedhaniwa kuwa aliyefariki na kuzikwa aweze kurejea nyumbani. Meshack Ondabu Nyambane alikuwa amekamatwa na kukaa korokoroni kwa siku 40 huku familia yake ikiamini alifariki na kuzika mwili wake ambao haukuwa huo. Crispin Otieno anaarifu.
Kijiji cha Nyaboterere Nyamache kaunti ya Kisii hakikuweza kuficha shughuli ya umuhimu mkubwa katika boma hili, shughuli yenyewe ikianza kabla ya jogoo kuwika. Maafisa wa polisi, chifu wa eneo hilo na wenyeji wakimiminika katika boma hili na kuchangamkia zoezi nzima la kufukua mwili wa jamaa aliyezikwa kimakosa katika kijiji hicho yapata miezi 2 iliyopita.
Tukaifunga ndio ikawekwa kwa gari ya GK ya Borisi Land Rover.
Baada ya mwili huo kufukuliwa, jeneza la marehemu liliteketezwa. Baada ya hapo, kondoo alichinjwa kisha utumbo wake ukarushwa ndani ya kaburi na kuzikwa. Baadaye, ngozi ya kondoo aliyechinjwa na vipande vidogo vidogo vya nyama vikarushwa kwenye moto uliokuwa ukiteketeza jeneza. Nyama iliyosalia zikachomwa na wanakijiji kula.
Alafu ndio tukarudisha mchanga, kimila ya Wakisii ikaisha hivyo yenyewe.
Kufukuliwa kwa mwili huo sasa kutampa fursa ya kurejea nyumbani Meshack Ondabu Nyambane, mwanaume mwenye umri wa makamu aliyedhaniwa kufa na kuzikwa kabla ya kujitokeza katika mtaa wa South B akiwa hai. Kurejea kwa Meshack na familia yake nyumbani baadaye kutaandamana na sherehe za kuashiria maisha mapya.
Mimi nafurahi.
Meshack anadaiwa kukamatwa na maafisa wa polisi na kuwa korokoroni kwa siku 40, familia yake ikiamini alifariki.
Kwa mujibu wa mila na tamaduni ya jamii ya Abagusii, yule aliyezikwa kimakosa ni sharti afukuliwe na sanduku hilo kuchomwa kama jinsi ilivyo hapa, kabla ya mwana wa familia hii kurejea hapa nyumbani na matambiko maalum kufanywa na wazee. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Nyaboterere, Nyamache, kaunti ya Kisii.